Tunajifunza utukufu wa hekima,
The release of this word is going to create the wisdom,
na Roho wa Mungu kila mmoja utamjalia neema hii
and you help each person to have this grace in Christ Jesus.
katika Kristo Yesu. Tutasoma maandiko
I'm going to read from the Word of God,
Mithali 4
Proverbs chapter 4,
mstari wa 7 na wa 8.
Proverbs 4, 7 and 8.
Mithali 4,
Proverbs chapter 4.
tutasoma pale wote.
Mithali 4 mstari wa 7 na wa 8. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia.
In English.
The beginning of wisdom is this great wisdom. Though it cost all you have, get understanding. Cherish her and she will exalt you. Embrace her and she will honor you.
Sasa Biblia ina ufunuo wa ajabu na ndio kitabu pekee kinachofunua hekima.
The Bible has great revelation and it's the only book that reveals wisdom.
Na haya maagizo ambayo Biblia inatupa ni maagizo ya kweli,
And these instructions the Bible gives us is true instructions.
na kila mtu atakayezingatia ndivyo atakavyokuwa.
And whoever pays attention will become what it says.
Anasema pata hekima
It says, get wisdom,
hata kama inakugharimu.
even if it costs you.
Anasema pata hekima
Get wisdom,
hata kama ni kwa mapato yako yote.
even if it costs you everything that you have.
Kwa kuwa ukiichukua hekima
Because when you take wisdom,
itakutukuza,
it will exalt you.
itakulinda,
It will guard you.
itakuheshimisha,
It will honor you.
itakutambulisha, itakupa nafasi, itakubariki,
It will introduce you. It will give you position. It will bless you.
itakufunua, itakupa kibali.
It will reveal you. It will give you favor.
Anasema kama kuna kitu unatakiwa ukipate
If there's something that you must get
hapa duniani, pata hekima, hata kama ni kwa mapato yako yote.
in this world, get wisdom. Even though it will cost you everything that you have.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa unapoona mwelekeo wa hili neno,
So when you look at the direction of this word,
anataka akuonyeshe thamani ya hekima,
he wants to show you the value of wisdom,
umuhimu wa hekima, nafasi ya hekima kwenye maisha yetu, kwamba hekima ni kitu cha lazima
the importance of wisdom, and the position of wisdom in our lives. But wisdom is so important, it's a must to have.
na ni kitu cha muhimu
And it's very important,
na ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote ulivyo navyo.
and it's so valuable, more than anything else that you possess.
So uwe tayari
So you have to be ready
kutoa vyote ulivyo navyo
to give everything that you have
ili uipate hekima.
so that you may get wisdom.
Anasema pata hekima
He said, get wisdom
hata kwa mapato yako yote.
even for everything that you have.
Wakati Roho Mungu ananielekeza,
So when the Spirit of God was directing me,
akawa ananiambia sio tu mapato,
he told me not only the income or what we have,
lakini pata hekima hata kwa kutumia muda wako wote,
you should get wisdom even by spending all your time,
hata kwa kutumia nguvu zako zote.
even by spending all your strength.
Pata hekima, kwa kuwa hekima ni bora
Get wisdom. Because wisdom is more important
kuliko marijani,
than rubies,
kuliko kito chochote cha thamani.
more than any valuable gem.
So moyo wako unahitaji kuzingatia
So your heart must pay attention
Kwamba nimejigharimu kiasi gani
To how much have you tried? How much have I tried that I may be able to get this wisdom?
ili niwe na hekima? Nini nimefanya ili nipate hii hekima?
What have I done to be able to get this wisdom?
Kwa kuwa hiki ndicho cha msingi.
Because this is the most important thing.
Unapoona hekima ndicho kitu kinatakiwa kitangulie kwenye maisha yako,
Whenever you see wisdom is what should go ahead of everything in your life.
ili uweze kuanza kuishi.
For you to be able to start living,
Cha kwanza kuyafanya maisha yako yawe maisha ni hekima.
the first thing to give value to your life is wisdom.
Ndio maana hekima ni chanzo, ni mwanzo,
That's why a wisdom is foundational, it's the beginning.
na hakuna mwanzo ambao hauonyeshi kuna gharama.
And there's no any beginning that is costless.
Hata mtu anapotaka kujenga nyumba,
Even when a person wants to build a house, for the house to be strong,
ili nyumba iwe imara, angalia msingi.
you have to look at the foundation.
Unataka kuoa,
If you want to marry,
unataka kuolewa,
you want to get married,
pata hekima.
get wisdom.
Unataka kufanya biashara, pata hekima.
You want to do business, get wisdom.
Unataka kuwa na mahusiano na watu, pata hekima.
You want to have good relationship with people, get wisdom.
Unataka kuwa na afya njema, pata hekima.
You want to be healthy, get wisdom.
Unataka kuwa na nguvu juu ya mambo, pata hekima.
You want to be strong about things, get wisdom.
Unataka kuwa na mwendelezo juu ya mambo, pata hekima.
You want to have consistency, get wisdom.
Kwa hiyo hekima sio hitaji la kwamba niwe nalo nisiwe nalo naishi.
So wisdom is not an option that you can have or not have.
Hekima ni hitaji la lazima.
Wisdom is a must need. Is a need that is a must to have.
Naomba mwambie jirani yako, hekima ni hitaji lako la lazima.
Tell your neighbor, wisdom is a must to have.
Bible inasema utafuteni kwanza ufalme wake.
The Bible says, seek first his kingdom.
Utafuteni kwanza, Mathayo 6:33.
Matthew 6:33.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, alafu mengine yote unazidishiwa.
Seek first his kingdom and his righteousness, and all other things shall be added.
Suleimani alipopata hekima,
When Solomon got wisdom,
Mungu akamwambia, kwa kuwa umetaka hekima,
God told him, because you desired wisdom,
hakuna kitu hautapata.
there is nothing that you will lack.
Hakuna kitu kizuri ambacho hautapata.
There is nothing good that you will lack.
Hakuna heshima ambayo hautapata.
No honor that you will lack.
Hakuna nguvu ambayo hautapata.
There's no strength that you will lack.
Hakuna ushindi ambao hautakuwa nao.
And no victory that you will not possess.
Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza.
First thing must be first.
Mwambie jirani yako, pata hekima.
Tell your neighbor, get wisdom.
Mwambie tena kwa sauti, pata hekima.
Tell them again loudly, get wisdom.
Sasa tuangalie thamani ya hekima.
Let's look at the value of wisdom.
Thamani ya hekima.
The value of wisdom.
Tutasoma maandiko moja kwa moja
We read from scriptures,
kwenye kitabu cha Ayubu 28.
the book of Job, chapter 28,
Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 12 mpaka nitakaposema basi.
from verse 12.
Tusome wote.
Ayubu 28:12. Bali hekima itapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema, haimo ndani yangu.
Na bahari yasema, haiko kwangu, haipatikani kwa dhahabu wala fedha, haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedha luka wala bilauri. Naam, kima cha hekima chapita marijani. Yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa nayo, wala haitatiwa kwa kima cha dhahabu safi. Bali hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai, na kusitiriwa na ndege wa angani. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Maana anatazama hata miisho ya nchi na kuona chini ya mbingu nzima, apate kuufinyia upepo uzito wake. Naam, anayapima maji kwa kipimo. Hapo alipoiwekea mvua amri, na njia kwa umeme wa radi, na ndipo alipoiona na kuitangaza. Aliithibitisha, naam, na kuichunguza. Kisha akawaambia wanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa Roho wa Mungu anaitambulisha hekima,
The Spirit of God is introducing wisdom.
na anavyoitambulisha hekima hailinganishi na chochote kilichoko duniani,
And the way he's introducing wisdom is not comparing it to anything that can be found in the world.
kwamba hekima sio kitu kilichoumbwa.
That wisdom is not a creation, it's not created.
Kwa sababu hata vilivyoumbwa vinatamani kuijua.
Because even the creation desires to know it.
Bahari iliulizwa ikasema haipo ndani yangu.
And the sea was asked and said, it's not in me.
Mauti ikaulizwa ikasema nimesikia habari ya hii hekima,
And death was asked and said, I've heard about this wisdom, but I also don't have it.
lakini hata mimi sina. My God. Akaenda kwenye madini ya thamani.
And went to the minerals that are valuable.
Yale madini yakaulizwa, wewe madini, je, thamani yako yaweza kulingana na hii hekima?
And the minerals were asked, can your value surpass the value of wisdom?
Madini yalipopimwa yakaonekana hayana nafasi ya kusawazishwa na hekima.
And when the minerals were measured, they could not compare with wisdom.
Kwa kuwa hekima ilionekana ni bora na ni bora na ni bora na ni bora na ni bora kuliko kitu chochote cha thamani.
Because the wisdom was found to be better and better, much more than any valuable gem.
Kwa kuwa ile hekima ndiyo iliviumba hivyo vyote unavyoviona.
Because it's this wisdom that creates all those things that you see.
Lakini Kristo anasema hiyo hekima iliyoumba vyote,
But Christ says that wisdom that created everything
anakuambia ipate.
is telling you to get it.
Pata hekima.
Get that wisdom.
Anakuambia ipate wewe.
You get that wisdom.
Kule kwenye bahari hawana jinsi ya kuipata.
In the seas, they have no way to get it.
Ili bahari ione hekima, inatakiwa kwanza ije kwako.
For the sea to get wisdom, it has to come to you first.
Maana viumbe vyote vinakaa katika hali ya utungu vikisubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ambao hao wameaminiwa kuipata hekima.
Because all creation is staying at the place of suffering Awaiting the sons of God to get that wisdom.
My God, sema kwa jina la Yesu, niko hapa niipate hekima.
In the name of Jesus. I am here to get the wisdom.
Wewe hekima, wewe ni fungu langu.
You wisdom, you are my portion.
Wewe hekima, wewe ni mali yangu.
You wisdom, you are my possession.
Wewe hekima, wewe ni utajiri wangu.
You wisdom, you are my riches.
Wewe hekima, wewe ni chanzo changu.
You wisdom, you are my beginning.
Hebu ishangilie hekima.
Celebrate the wisdom.
Namba 2, hekima, thamani ya hekima.
Secondly, the value of wisdom.
Hekima husimama katika nguzo saba.
A wisdom stands in 7 pillars.
Hekima husimama katika nguzo saba.
Wisdom stands in 7 pillars.
Tutasoma kidogo Mithali 9:1.
And we will read Proverbs 9 and verse 1.
Karibu.
Hekima imeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba.
In English.
Wisdom has built her house. She has set up its 7 pillars.
Kwa hiyo hekima imeijenga nyumba.
So wisdom has built a house.
Kwa maana hekima ni mjenzi.
It means wisdom is a builder.
Na nyumba ya kwanza ambayo hekima inajenga ni nyumba wewe.
And the first pillar that is built by wisdom is that house is you.
Lakini hekima anavyokujenga anataka uwe imara.
But the way wisdom builds you, he wants you to be strong.
Uimara wako anakusimamisha katika nguzo saba.
And your strength is established in 7 pillars.
Upepo ukija utaipiga nyumba na itakuwa imara zaidi.
When the wind blows, it will blow on the house and it will continue to be strong.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafuriko yakija yataipiga nyumba na nyumba itakuwa na ushuhuda.
And then when floods come, they will hit the house and the house will have a testimony.
Kwa kuwa huyu hekima anavyokujenga, hakujengi na mabox, hakujengi na cement, hakujengi na kokoto, anakujenga na nguzo zake saba.
Because this wisdom, the way he builds you, he's not building you with cardboard, building you with cement, or building you with gravel, but he's building with 7 of his pillars.
Kwa mashetani ya ukoo wenu yakija, bado hayawezi kuondoa.
So when the demons of your family come, they cannot remove you.
Hey, my God, unakuwa imara mbinguni duniani, hautikisiki, hauyumbishwi, wala hauwezi kuondolewa kwenye nafasi.
You become strong in heaven and on earth. You are not shaken. You are not shaken. You cannot even removed from your position.
Kwa sababu hekima ina nguvu ya kukujenga.
Because wisdom has a power to build you.
Magonjwa yakija yanakwama.
When sickness comes, they stuck.
My God, umaskini ukija unakwama.
When poverty comes, it stucks.
Maneno yakija yanakwama.
And when the words come, they stuck.
Hukumu za wanadamu zikija zinakwama.
When people's condemnation comes, they're stuck.
Hey, wakituma majini usiku yanakwama.
When they send demons to you at night, they're stuck.
Uchawi ukija unakwama.
Any witchcraft, when it comes, it is stuck.
Maana hautakuona wewe, utaziona nguzo saba.
Because it will not see you, it will see 7 pillars.
Mshangilie hekima, haleluya.
Celebrate the wisdom.
Sikiliza. Kuanzia leo, kama kuna siku watu walikuona mnyonge, ndio imeisha.
From today, if there's anyone who saw you as a weak person, it's over.
Hautaonekana mnyonge tena.
You'll be seen as a weak person anymore.
Natangaza kwamba umevuka daraja la unyonge katika jina la Yesu.
I announce that you have come from the level of being weak in Jesus' name.
Kwa kuwa sasa unabebwa na nguzo saba.
Because now you are carried by 7 pillars.
Nguzo saba ni nini?
What are those 7 pillars?
Nguzo saba ni roho saba za Mungu.
Those are 7 spirits of God.
Hekima anapokujenga atumii material za urithi wa baba yako.
When wisdom builds you up, does not use the inheritance from your father.
Huyu hekima anapokujenga haendi hardware.
When wisdom builds you, does not go to the hardware shop.
Material Ya hekima kwenye majenzi ya maisha yako, kila material ni roho ya Bwana.
All the material that builds you up is the Spirit of God.
Kila material ni roho ya Bwana.
Every material is the Spirit of God.
Mwambie jirani yako, niko imara mbinguni duniani.
Tell your neighbor, I am strong in heaven and on earth.
Naomba umwambie tena kwamba uharibifu ujipange,
Please repeat telling your neighbor that destruction cannot get me.
na hata ukijipanga, na mimi natangaza ujipange ujipangavyo, siwezekaniki.
No matter how much it plans, I announce, let it prepare as it prepares. I'm an impossible case.
Umejengwa. Anasema hekima ameijenga nyumba yake katika nguzo saba.
It says wisdom has built its house on 7 pillars.
Asemi nguzo moja, asemi nguzo mbili, asemi nguzo tatu, anasema nguzo saba, kwa maana ya ukamilifu wa Mungu.
Not one pillar. Doesn't say 2 pillars. Doesn't say 3 pillars. He says 7 pillars. It means the completion of God.
Umejengwa ndani ya ukamilifu wa Mungu,
You are built within the completion of God.
kiwango ambacho kila kinachokutafuta, hata uwe umelala fofofo,
To the extent that whatever is seeking you, even if you're sleeping, it will see the Lord.
kitamuona Bwana. Tutasoma maandiko.
And you're going to read from scripture.
Fungua pamoja nami
Turn with me.
Isaya 11.
Isaiah chapter 11,
Tutasoma mstari wa pili.
verse 2.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
The Spirit of the Lord will rest on him, the spirit of wisdom and of understanding, the spirit of counsel of might, the spirit of the knowledge and fear of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa nataka uone
So I'd like you to see,
anapozungumza roho saba ambazo ndio nguzo
when he's speaking of 7 spirits, which are the pillars
ambazo zimesimikwa kwa wewe jengo.
that are established for you as a building.
Wewe sio jengo la kitumwa.
You're not a slavery kind of building.
Hapana.
No.
Wewe ni jengo la Bwana.
You are the building of God.
Ni nyumba ya Bwana.
The house of the Lord.
Mungu Baba anasema mtu akitaka kuliharibu ili hekalu,
And the God the Father says, whoever wants to destroy this temple,
kitu kikitaka kuharibu ili hekalu,
if anything wants to destroy the temple,
mimi niliye nguzo, nitamharibu huyo.
I who is a pillar, will destroy that one.
Kwa hiyo wewe kwa sababu ya hizi nguzo unaishi kutokuharibika.
And because of this pillar, you live never to be in destruction.
Aya, nasema tena, unaishi kutokuharibika.
You live not to be in destruction.
Nakwambia unaishi kutokuharibika.
You live not to be in destruction.
Hata kama umetoka kwenye ukoo watu wote hawazai, utazaa kwa jina la Yesu.
Even if you're coming from a clan where people do not give birth, you will give birth in Jesus' name.
Hata kama umetoka kwenye familia watu wote hawafanikiwi, wewe unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Even when you come from a family that they don't succeed, you will succeed in Jesus' name.
Kwa kuwa hujajengwa kwenye nguzo za familia,
Because you're not built on the pillars of your family.
umejengwa kwenye nguzo mpya, umeanzishiwa mahali papya, msingi mpya.
You have started a new place, new foundation.
Aya, ni msingi mpya, sio msingi wa mapokeo.
Hallelujah. It's a new foundation. Not the foundation that you received from your family.
Kwamba kwa sababu bibi yangu hakuolewa,
But because my grandma was not married, he just gave birth to children.
alizaaga tu, huo sio msingi wako.
That is not your foundation.
Kama nguzo zilivyo ndivyo ulivyo.
As the pillars are, so you are.
Kama nguzo inavyobeba ndicho unachobeba.
As the pillars carries the weight, so you carry that.
Kama nguzo inachoongea ndicho maisha yako.
Whatever the pillars are saying, that is your life.
Kama nguzo inazaa, unazaa.
If the pillar gives birth, you will give birth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama nguzo ina utajiri, utakuwa tajiri.
If the pillars have wealth, you will be rich.
Kama nguzo ina kibali, utakuwa na kibali.
If the pillars have favor, you will have favor.
Kama nguzo inabeba neema za afya njema, wewe afya njema ni portion.
Portion from January to December.
Mpigie Yesu makofi.
Celebrate Jesus with your claps.
Anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake.
And he says the Spirit of the Lord will rest on him.
Kwa katika nguzo saba, nguzo ya kwanza inaitwa roho ya Bwana.
So the first pillar is called the Spirit of God.
Katika nguzo saba, nguzo ya pili inaitwa roho ya hekima.
And the second pillar is the spirit of wisdom.
Kwa unaiona hapa hekima ni roho, sio kitu.
So you see here wisdom as a spirit, not a thing.
Hekima ni roho.
Wisdom is a spirit.
Anasema katika hizo nguzo saba kuna nguzo nyingine inaitwa roho ya ufahamu.
And another pillar is called the spirit of understanding.
Na kuna nguzo nyingine inaitwa roho ya shauri.
And another one is called the spirit of counsel.
Na nguzo nyingine inaitwa roho ya uweza.
And another one is called the spirit of might.
Na nguzo nyingine inaitwa roho ya maarifa.
And another spirit, the spirit of knowledge.
Na nguzo ya mwisho inaitwa roho ya kumcha Bwana.
And the last one is the spirit of the fear of the Lord.
Nguzo saba.
Those are seven pillars.
Hizi nguzo saba zote ni kama mianga.
And these seven pillars, all of them are like lights.
Zote ni kama mianga.
All of them are like lights.
Kwa kuwa hiyo mianga giza likija halisomi.
Because those lights, when the darkness comes, it cannot understand it.
Giza likija halisomi.
The darkness cannot understand it.
Giza likija linaanguka.
When darkness comes, it falls down.
Giza likija linaharibika lenyewe.
When it comes, it gets destroyed.
Giza likija linakata tamaa.
When it comes, it just gives up.
Giza likija linachanganyikiwa.
When darkness comes, it's confused.
Umebebwa na nguzo saba.
You are carried by seven pillars.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema pata hekima.
Say, get wisdom.
Huyo hekima atakujenga katika nguzo zake saba.
That wisdom will build you in those seven pillars.
Atakujenga yeye katika nguzo zake saba.
It will build you in those seven pillars.
Mchapie makofi huyo hekima.
Clap your hands to the wisdom.
Hujamchapia makofi sawa sawa.
Clap your hands properly to the wisdom.
Mchapie makofi sawa sawa.
Clap your hands to the wisdom.
Lakini namba tatu, hekima ina sura nyingi.
And the third point, wisdom has many faces.
Ina sura nyingi.
Wisdom has many faces.
Sikiliza. Sisi hapa Tanzania ni wakulima wa almasi.
And here in Tanzania, we mine diamond.
Hii ni nchi ambayo kwenye ulimwengu inasomeka kwamba almasi inapatikana kwa wingi.
And it's known in the world that we have a lot of diamonds in Tanzania.
Sasa kama hujawahi kuona almasi, naomba tu ukaiangalia hata YouTube.
If you have never seen diamond, just go to YouTube and just look at it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako, umewahi kuona almasi?
Ask your neighbor, have you ever seen diamond?
Wengi wanajua gololi, lakini almasi hawajawahi kuiona. Basi nakushauri ukaiangalia kwenye picha kwanza,
Many people have not seen diamond. Just go and look it even in the photos,
ili uvute upako wa siku moja kuja kuiona kwa macho,
so that you can get the anointing to see it physically.
na siku nyingine kuishika mikononi,
And another time to hold it in your hands.
kwa sababu almasi inapatikana hapa Tanzania.
Because it's found among Tanzanians.
Lakini sitaki kuongelea almasi,
But I don't want to talk about diamonds.
naongelea hekima.
I'm talking of wisdom.
Hekima ina sura nyingi.
Wisdom has many faces.
Hekima haina sura moja. Tutasoma.
It doesn't have one face.
Fungua pamoja nami Efeso 3:10.
And read with me from Ephesians chapter 3 verse 10.
Karibu.
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
His intent was that now, through the church, the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly realms.
Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Haleluya.
The wisdom of God that is of different kinds.
Hekima ya Mungu iliyo na sura nyingi.
The manifold wisdom of God.
Muulize jirani yako, una sura ngapi?
Ask your neighbor, how many faces do you have?
Una sura moja. Hela ina sura ngapi?
How many faces does money have?
Oh God. Lakini hekima, sura zake, sura za hekima hazihesabiki.
But the faces of wisdom are uncountable.
Ndio maana anasema hiyo hekima iliyo ya namna nyingi.
That's why he's saying the manifold wisdom of God.
Kuna mwingine ameandika anasema hiyo hekima is so complicated.
Ni ya ajabu mno.
Kwa kuwa almasi, nifate almasi, kabla hujaigeuza, ukiguu unaangalia tu hapa unaona blue, lakini ukiangalia unaona tena kijani. Ukiangalia hapo hapo tena unaona sio kijani tena, unaona papo hapo hapo. Na ukiangalia vizuri unaweza kuona nyeupe, na hapo hapo pia ukaona nyeusi.
When you look at diamond, you may see blue. And then when you look at closely, you may see green, you can see white, you can see purple.
Ndivyo hekima ilivyo.
That is how wisdom is.
Inaweza ikajiita mkate wa uzima, alafu ikajiita maji ya uzima, alafu ikajiita mimi ndio ufufuo na mimi ndio uzima, alafu ikajiita mimi ni nuru ya ulimwengu, alafu ikajiita mimi ni chumvi ya ulimwengu, alafu ikajiita mimi ni pendo, alafu ikajiita mimi ni jua la haki. Jesus.
It may call itself the bread of life or the living water or the resurrection.
Ina sura nyingi. Wewe unataka sura gani?
It has many faces. Which face do you want?
Sura zote zimejitokeza. Unataka sura gani?
All the faces come.
Unataka sura ya utajiri, sura ya uponyaji, sura ya kibali, sura ya heshima, sura ya katarabarataye.
Which one do you want to follow? The face of riches, of healing, face of favor, or position.
Hii hekima, falme na mamlaka hawawezi kuitambua isipokuwa kupitia kanisa.
Kingdoms and authorities cannot recognize this wisdom except through the church.
Mpaka wewe uipate,
So you have to get it first.
falme na mamlaka zinaanza kuathiriwa kwa ujio wa hekima kwenye maisha yako.
Kingdoms and authorities, then they start feeling the impact. But by the wisdom that is found in your life.
Ndio watu waliobeba hekima ndio viumbe vya ajabu duniani.
The people with wisdom are the most wonderful creatures in the world.
Na watu waliobeba hekima ndio viumbe hatari duniani.
And people with wisdom are the most dangerous creatures.
Kwa sababu wanaweza kupita pasipopitika.
Because they can pass at the place of the impassable.
Wanaweza kupita kwenye moto.
And they can walk on fire.
Wanaweza kupita kwenye maji mengi.
They can walk on many waters.
Wanaweza kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
They can walk in the shadow, the valley of the shadow of death.
Haya kataraba. Kwa sababu ya nguvu ya hekima.
Because of the power of wisdom.
Oh, falme na mamlaka zinaduaa.
Kingdoms and authorities wonder.
Zinasema hiki kilichotokea ni kipi?
Wonder what has happened.
Amepitaje hapa?
How has he passed here?
Ndipo wanapotambua hekima.
Then they discover his wisdom.
Wanatambua uwezo wa hekima.
They discover the power of wisdom.
Unawafanya wapite kwenye moto.
And make them pass over the fire.
Unawafanya wapite kwenye maji mengi.
And make them pass on many waters.
Unawafanya wavuke kwenye bonde la uvuli wa mauti.
And make them go on the valley of the shadow of death.
Na mauti haikuwaweza.
And death could not overcome them.
Ishangilie hekima sasa.
Celebrate the wisdom now.
Nasema ishangilie hekima sasa.
Celebrate the wisdom now.
Nasema ishangilie hekima sasa.
Celebrate the wisdom now.
Nasema ishangilie hekima sasa.
Celebrate the wisdom now.
Ndio maana wewe haueleweki.
That's why people cannot understand you.
Haueleweki.
People cannot figure you out.
Ukiwa ina hekima hii, wakati wote wanasubiri ulie, utakuwa unacheka.
When you have this wisdom, when people are waiting for you to cry, you'll be laughing.
Wanaposubiri ufe, utakwenda kumzika mtu.
When they wait for you to die, you go to bury someone else.
Nakwambia, wanaposubiri ufilisike, siku hiyo utatoka na ushuhuda.
I tell you, when they want you to be bankrupt, that day you come with a testimony.
Wanaposubiri usizae, ndipo utapozaa mapacha.
When they wait for you not to have children, that's when you have twins.
Jesus.
Hallelujah.
Naiona madhabahu ya hekima imejengwa ndani yako.
I see the altar of wisdom built in you.
Madhabahu ya hekima imejengwa ndani yako.
The altar of wisdom built in you.
Madhabahu ya hekima imejengwa ndani yako.
The altar of wisdom built in you.
thamani, onyesha thamani, onyesha thamani, onyesha thamani kwamba mimi ni wa thamani.
If you're given something valuable, show that value. Show that value. Show that value. That I am valuable.
Acha kulialia, acha kukaa hapo chini, acha kutaka kuhurumiwa.
Stop crying. Stop sitting down. Stop looking for sympathy.
Wenye hekima hawahurumiwi, wenye hekima wanahurumia.
Those who have no wisdom do not look for sympathy. They have sympathy over others.
Oh, mwambie jirani yako ninayo hekima.
Tell your neighbor, I have wisdom.
Mwambie ninayo hekima.
I have wisdom.
Ina sura nyingi.
It has many faces.
Hata maisha yangu yana sura nyingi.
Even my life has many faces.
Huwezi kunielewa.
You cannot understand me.
Huwezi kunielewa.
You cannot understand me.
Huwezi kunielewa.
You cannot understand me.
Mwambie huwezi kunielewa.
Tell your neighbor you cannot understand me.
Piga kelele kwa Yesu.
And shout to Jesus.
Yetarabasatayama. Eseketariarabayakata. Oshataramazeterebo. Rikoboseketaya. Sikiliza.
Listen.
Nakwenda kumalizia, muda wangu umeisha.
I'm going to finish shortly.
Sikiliza. Nini chanzo cha hekima?
What is the source of wisdom?
Nini chanzo cha hekima?
What is the source of wisdom?
Very important. Maandiko yanaongea.
The Bible says,
Moja ya kitu ambacho maandiko yanaongea kwa ufasaha ni chanzo cha hekima.
one of the things that the Bible clearly talks about is the source of wisdom.
Na unaposoma maandiko
When you read scriptures,
utaanza kuona Mungu anatumia vitu vinyonge ili azalishe vitu vya heshima.
you realize that God uses the weak things to produce the honorable things.
Yaani ukiona chanzo cha hekima, watu wengi wanaweza kuwa wanakipita.
When you see the source of wisdom, maybe many people pass by without noticing.
Kwa sababu tunatafuta vile vyenye majina,
Because you're looking for those that have great names, that are strong, that are visible.
vile vyenye nguvu, vyenye kuonekana. Lakini hekima inazalishwa sirini.
But wisdom is born in secret places.
Sirini.
It's born in secret places.
Yaani ni kama vitu vya kijinga
It's like foolish things.
ndio vinavyokuingiza kwenye hekima.
Those are the things that takes you into wisdom.
Sasa tutasoma kidogo maandiko.
And we're going to read from scripture.
Fungua pamoja nami Mithali 9:10.
Turn with me Proverbs chapter 9 and verse 10.
Kumcha Bwana ni chanzo, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Turudie tena.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding.
Sasa nataka tujifunze kidogo.
I want to learn just a little bit.
Unapokwenda kwenye Bible yako,
When you go to your Bible,
ukifungua hapa Mithali 9:10,
when you open Proverbs 9:10,
itakupa mistari yote inayobeba ili andiko.
it will give you all the verses that talks about this particular scripture.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying that?
Hatujenge fundisho kwenye andiko moja.
We are not building our doctrine on one verse.
Lazima tuwe na references za kutosha.
We must have enough references about that subject.
Kwa hiyo anasema kwa macho makavu kabisa. Anasema chanzo cha hekima anakisema.
He's saying sternly about the source of wisdom.
Na abahatishi.
And he's not just
Na hivyo ndivyo ilivyo. Anasema chanzo cha hekima ni kumcha Bwana.
he's saying the beginning of wisdom is the fear of the Lord.
Ndio maana walipoenda kwenye bahari, bahari ya nchi,
That's why when they went into the sea, the sea is not fearing God.
anasema mi haimo.
Said, you're not in, he's not in me.
Mauti na akasema nimewahi kusikia, nimesikia uzushi habari wa hiyo hekima.
And the death will say, I just heard about rumors about that wisdom.
Akaulizwa tena, wewe madini ya thamani unamjua? Asema simjui wala silingani nayo.
And valuable gems. Do you know him? He said, no, I don't know him, and I don't even equal to wisdom.
Ukitaka kuelewa vizuri hilo somo tumesoma hapo Ayubu 28:12. Anzia mstari wa kwanza.
If you want to understand well, read from Job chapter 28, start from verse 1.
Utaona viumbe vyote vinakana kwamba sisi hatuwezi kupa hekima.
And you'll see all creation denies that they cannot give wisdom.
Sisi hatuna hekima.
We don't have wisdom.
Kwa kuwa vyenyewe havijaumbwa kwa habari ya uchaji.
Because they're not created to fear God.
Hata wanadamu kule nje waliulizwa, nyinyi mnayo? Wakasema hapana, hatuijui.
Even people on the outside were asked and they said also, we don't know, we don't have it.
Kwa uchaji, ili uwe uchaji, lazima kwanza mtu azaliwe mara ya pili.
So for a person to fear the Lord, they must be born again.
Ndio maana nakwambia wewe ni kiumbe wa ajabu, kwa sababu
That's why I said you're just a wonderful creature.
tayari una access
Because you already have the access to live in the fear of the Lord.
ya kuishi uchaji. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa watu wengi ili neno uchaji wanalichukia,
So many people don't like this word, fear of the Lord.
kwa sababu watu wengi wanafikiri uchaji ni uzembe,
Because they think it's just being lazy
uchaji ni ugoigoi,
or not slack
uchaji ni kutokuvaa vizuri,
or not dressing well
uchaji ni kutokujua kuongea,
or not know how to talk
uchaji ni kukaa ndani tu.
or just staying inside.
Kuna watu ukiwaambia uchaji wanakuambia hayo ni maisha ya watu wa zamani.
So when you tell other people about the fear of the Lord, they think it's the life of the people of old.
Lakini ndicho chanzo cha hekima namba moja.
But that is the first source of wisdom.
Ukikikosa hiki, vyanzo vingine vyote havifanyi kazi.
If you miss this one, all other sources will not work.
Ukikosa uchaji, vyanzo vingine vyote nitaanza kuvitaja hata kama sio leo, vyote vinakuwa havifanyi kazi.
If you miss this one, all other sources will not work.
Kwa anazungumza kwamba chanzo cha hekima ni kumcha Bwana.
So he's saying that the source of wisdom is the fear of the Lord.
Sasa tunapofafanua kumcha Bwana ni nini, cha kwanza
So when we elaborate that what is the fear of the Lord, the first thing
ni hali ya kumwogopa.
is that when you fear him,
Ni hali ya kumwogopa.
is when you fear, I don't know what the right word.
Ya kwanza ilikuwa ni kurevere.
Oh, okay. So to show that you revere God, you have to fear him.
Kwa hiyo mtu ukisema unamcha Bwana, kwanza unamuogopa.
So when you revere God, it means you fear him.
Lakini kumwogopa huku hakumaanishi kwamba namkimbia
So this kind of fear is not, doesn't mean that I run away from him or I don't want him.
au simtaki. Yaani kumwogopa kuna maana ya kumheshimu.
It means to honor him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa mtu akisema anamcha Bwana, tafsiri sahihi anaishi maisha ya kumheshimu.
So if someone says they fear God, it means they live a life of reverence.
Haleluya. Na utajua unamheshimu pale kuna mwitikio wake.
Hallelujah.
Ukimheshimu unaacha uovu.
And you'll know that if you revere God, there's a response. If you revere God, then you will not do evil.
Ukimheshimu kuna kitu kinatokea automatic, unaacha uovu.
When you fear him, automatically, you will not be evil. You will not do any evil.
Yaani sio kwamba natakiwa nijifinye niache uovu. Na yaani wewe ukishaanza kumumcha Bwana, uovu unakata.
So you don't struggle. The moment you start fearing God, and evil will stop.
Kila uovu wa kibinadamu unakukimbia wenyewe.
Every human evil will run away from you by itself.
Kwa nini?
Why?
Unaogopa matukio ya uchaji.
It fears the act of reverence.
Kwa hiyo hatuanzi kusema kwamba niache hiki, niache hiki, niache hiki, niache. Sio shughuli yetu.
So we don't begin by saying, I will stop this and this and this. That's not our business.
Sisi shughuli yetu ni kumcha.
Our business is to revere him.
Nataka nikwambie hiki kipengele cha kumcha mashetani wote wanakiogopa.
And this act of fearing God or revering God, All the devils fear that.
Kipengele cha kumcha, madhabahu zote zinaogopa.
All altars fear it.
Ulimwengu na mifumo yake yote inaogopa.
The world with all its systems fear it.
Kwa sababu huyu mtu anayemcha Bwana atakuwa ni mtu wa daraja la kwanza.
Because a person who fears God is a person of the first class.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mchaji ni yupi? Ya, tumesema kumwogopa, tunasema tena kumheshimu. Naendelea kufafanua neno uchaji.
I continue to elaborate about this word to revere.
Uchaji ni hali ya kujikana mwenyewe.
It's denying yourself.
Kujikana mwenyewe.
Denying yourself.
Yaani kujinyima matakwa yako
So to deny yourself the things that you want,
ili ufanye matakwa ya mwingine.
so that you may do another person's wants or needs.
Kujinyima matakwa, your personal desires. Kujinyima matakwa yako
To deny your personal desires
ili uyafanye matakwa ya mwingine.
so that you may do the desires of another person.
Sikiliza. Hii neema ni neema kubwa mno
This grace is too big that has been released upon you even this morning.
ambayo imeachiliwa juu yako hata asubuhi ya leo. Tunapozungumzia uchaji, tunazungumzia hali ya kumfuata, kumfuata,
When you talk of reverence, we're talking of following him.
kumfuata.
Following him.
Mtu mchaji afuati njia zake,
A reverent person does not follow his own ways.
aufati ulimwengu,
They do not follow the world.
hafuati historia,
They don't follow their history.
hafuati wengine wanavyovifuata.
They do not follow what other people are following.
Anamfuata Bwana, haijalishi mazingira,
But they follow the Lord, regardless of circumstances.
anamfuata Bwana.
They follow the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Njia ya uchaji imefunuliwa
The ways to reverence God are open.
na imefunuliwaje?
How is it open?
Uchaji ni ile sura ya utii wa kila namna.
Reverence has a face of obedience in all its meanings.
Uchaji ni hali ya utii wa kila namna.
Reverence is obedience in all its forms.
Kwa njia ya kubeba hekima
So the way to carry wisdom
iko wazi na hakuna adui atakayekuzuia kuwa mchaji katika jina la Yesu.
is open. And there's no enemy who's going to prevent you from being a reverent person.
Hakuna utamaduni utakao kuzuia kuwa mchaji katika jina la Yesu.
There's no culture that will prevent you from being reverent in Jesus' name.
Hakuna dini itakao kuzuia kuwa mchaji katika jina la Yesu.
There's no religion that will block you from being reverent in Jesus' name.
Hakuna mapokeo yatakao kuzuia kuwa mchaji katika jina la Yesu.
There's no any past teachings that can prevent you from being a reverent in Jesus' name.
Leo nakufunua kwenye neema ya uchaji.
Today I reveal you in the grace of reverence.
Na leo natangaza umbo la uchaji liumbike juu yako katika jina la Yesu.
And I announce the form of reverence should be created in you in Jesus' name.
Leo naufunua moyo wa uchaji kwenye moyo wako katika jina la Yesu.
Today open the heart of reverence in your heart in Jesus' name.
Hauta struggle kuwa mchaji.
You will not struggle being reverent.
Hauta struggle kuwa mchaji.
You will not struggle being reverent.
Kwa sababu uchaji ndio ufunguo wa kuingia malango ya hekima.
Because reverence is the key in entering the doors of wisdom.
Na leo huo ufunguo umepewa.
And that key is given to you today.
Nasema na leo huo ufunguo umepewa.
That key is given to you today.
Naiona neema ya uchaji juu yako katika jina la Yesu.
I see the grace of being reverent in Jesus' name.
Nasema tena naiona neema ya uchaji juu yako katika jina la Yesu.
I see the grace of being reverent in Jesus' name.
Wewe utashangaa.
So you will wonder.
Ukishabeba uchaji utashangaa.
Once you carry reverence, you will wonder.
Hamna mtu wa kuhimiza.
No one can push you.
Hamna mtu wa kusimamia.
No one can supervise you.
Acha, acha, acha.
That you do this, stop this, stop this.
Ndio maana Yusufu
That's why Joseph, in the house of Potiphar,
akiwa kwenye nyumba ya Potifa hakuwa na mtu wa kumsimamia.
there was no one to supervise him.
Hakuwa na mwalimu wa Bible study.
There was no teacher for Bible study.
Hakuwa na kiongozi wa seli.
There was no cell leader.
Hakuwa na kiongozi wa kanda.
There was no zonal leader.
Lakini alishinda vita kwa sababu ya uchaji.
But he overcame his battles because of reverence.
Kwa nini? Kanuni inasema ukishakuwa mchaji, unaanza kuuchukia uovu.
The principle says, once you're reverent, you hate evil.
Unaanza kuuchukia.
You start hating evil.
Sio unajitahidi kwamba yani unauchukia.
You don't struggle, but you just hate it.
Ukiona uovu unakasirika.
When you see something evil, you become angry.
Ukiona uovu ni kama hivi tukianza kusema hapa sasa tunakwenda kushambulia roho ya ugonjwa wa kansa.
If you say now you're going to attack the spirit of cancer,
Hivi utakaa hapo?
are you going to sit there?
Unachukia. Yaani umechukia.
You hate it.
Yaani watu wanavyoomba unaona wamechukia.
The way people pray, you can see that they don't like it. They hate it.
Wamechukia.
They hate it. They're angry.
Waangalie kwa jina la Yesu. Wewe kansa, hata uso ucheki kwa jina la Yesu. Wewe kansa, ninakung'oa, nakung'oa kwenye kizazi, nakung'oa kwa watoto wangu.
Even the face changes. I uproot you.
Wewe kansa. Jesus. Sasa ukiwa mchaji,
So if you are reverent,
kuna roho ya kuchukia uovu inazaliwa ndani yako Yaani hautasema jamani niligafirika.
there's a spirit that hates evil that is born within you. You say, well, it was just an accident.
Jamani bahati mbaya.
It was just an accident.
Ni mwanadamu.
I'm human.
Yeah, yaani najitahidi kukua.
I'm struggling to grow. I'm striving to grow.
Yaani mwili ukienda kwenye mzunguko bwana, na wenyewe unasumbua. Na ukiwa mchaji unachukia.
If you are reverent, you will hate.
Unaanza kuchukia. Hamna mtu anakuchukia. Wewe unanielewa? Yaani hamna mtu atachukia kwa niaba yako.
No one will hate evil on your behalf.
Lakini wewe mwenyewe popote ulipo, hata ukiwa porini, hamna mtu anakuona, unachukia.
But wherever you are, you yourself, even when no one sees you, you hate it.
Unasikia kuchukia uovu.
You feel like hating evil.
Unajua watu wanamchukia shetani.
People hate the devil.
Asemi kumchukia shetani, anazungumzia chukia uovu.
He's not talking about hating the devil, but hating evil.
Chukia uovu.
Hate evil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema chukia kiburi.
Hate pride.
Chukia matukano.
Hate obscenities.
Chukia vitu vya aibu.
Hate shameful things.
Kuna vitu vya kuvichukia vinazaliwa.
There are things to hate that are born and you hate them.
Unakuta umevichukia. Automatic unavichukia kwa sababu ya uchaji.
Automatically you hate them because of reverence.
Leo nawaona wachaji nyumbani mwa Bwana.
Today I'm seeing reverent people in Jesus' name.
Aitangulie hekima, unatangulia uchaji.
It's not wisdom that comes first, but reverence.
Leo nawaona wachaji nyumbani mwa Bwana.
Today I see reverent people in the house of God.
Hey, piga kelele kwa Yesu.
Shout to Jesus.